Hatimaye Hispania, Ireland pamoja na Norway zimeitambua rasmi nchi ya Palestina katika kile wanachosema ni jaribio la kuelekeza upya juhudi za kupata suluhisho la kisiasa kwa vita katika Mashariki ya Kati. Wana matumaini kuwa kwa kuchukua hatua pamoja watahimiza nchi zingine za Ulaya kufuata mfano huo katika juhudi za kidiplomasia ambazo zinaweza kusaidia kupata usitishaji wa mapigano ya Gaza na kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Uamuzi huo wa ishara umeibua mgogoro mkubwa na serikali ya Israel ambayo imezituhumu nchi zote tatu kwa kuzawadia ugaidi. Israel imewaondoa mabalozi wake kutoka Ireland, Norway na Hispania na imewaonya rasmi wawakilishi wao huko Tel Aviv. Wote watatu waliitwa katika wizara ya mambo ya nje ya Israel wiki iliyopita kuonyeshwa picha za mashambulio ya tarehe 7 Oktoba mbele ya vyombo vya habari. Utambuzi wa Palestina na nchi hizo tatu pia unaongeza shinikizo la kidiplomasia kwa Israel baada ya mahakama mbili za kimataifa kutoa wito wa kusitisha operesheni za vikosi vya ulinzi vya Israel IDF katika kusini mwa Gaza na kumshtaki Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa uhalifu wa kivita. Nchi za Magharibi pia zimeongeza vikwazo kwa walowezi wa Kiyahudi katika maeneo ya Palestina yaliyokaliwa. Mchakato wa kutambuliwa kidiplomasia hutofautiana kati ya nchi, lakini kawaida huhusisha kubadilishana rasmi hati za utambulisho na mamlaka ya Palestina huko Ramallah. Ubalozi au ofisi zilizopo katika Ukingo wa Magharibi au Jerusalem Mashariki hatimaye kuwa balozi kamili, huku wawakilishi wakibadilika kuwa mabalozi kamili. Nchi zote tatu zimesema zilitambua nchi ya Palestina kulingana na mipaka iliyoanzishwa kabla ya vita ya mwaka 1967 na Jerusalem kama mji mkuu wa Israel na Palestina. Bendera ya Palestina ilipeperushwa juu ya bunge la Ireland huku wabunge wakitenga masaa 4 kujadili suala hilo. Kabla ya kikao cha baraza la mawaziri ambapo uamuzi rasmi ungefanywa, Waziri Mkuu Simon Harris alisema ilikuwa ni hatua ya kihistoria na muhimu. Alisema alitarajia nchi zingine za Ulaya zingeiga mfano huo kwa sababu zilipaswa kutumia kila njia iliyopo kuhimiza usitishaji wa mapigano. Akiongea na bunge wakati hatua hiyo ilipokubaliwa, Harris alisema, naamini inatoa ujumbe wa matumaini kwa watu wa Palestina kwamba katika saa hii ngumu zaidi, Ireland inasimama nao. Ni dhihirisho la maoni yetu kwamba Palestina inazo haki zote za kuwa taifa, ikiwa ni pamoja na haki ya kujitawala, kujiongoza, uhuru wa mipaka na usalama, pamoja na kutambua wajibu wa Palestina chini ya sheria za kimataifa. Baada ya utambuzi rasmi wa Norway kuanza kutekelezwa, waziri wa mambo ya nje Espen Barth Eide alisema ilikuwa ni siku maalumu kwa mahusiano ya Norway na Palestina. Kwa upande wake, Pedro Sanchez wa Hispania alisema kuwa tangazo hilo haliko dhidi ya mtu yoyote, haswa sio Israel. Kabla ya kikao cha baraza la mawaziri la Hispania, Waziri Mkuu Pedro Sanchez alisema kutambua Palestina ilikuwa sio tu swala la haki ya kihistoria, bali pia ni sharti la msingi kwa tutafikia amani. Alisisitiza kuwa Hispania haifanyi dhidi ya Israel na inasimama dhidi ya Hamas ambayo inapinga suluhisho la mataifa mawili. Israel inaonekana kuwa na hasira zaidi na Hispania. Waziri wake wa mambo ya nje Israel Katz amechapisha video kwenye mitandao ya kijamii inayoonyesha densi ya flamenco na muziki huku ikifuatana na picha za wazi za shambulio la tarehe 7 Oktoba na maneno Hamas asante Hispania. Hispania ililaani chapisho hilo kama la aibu na la kuchukiza. Katz alichapisha video kama hizo kuhusu Ireland na Norway pia. Mgogoro huo ulizidi wakati naibu waziri mkuu wa Hispania Yolanda Diaz alipotoa wito hadharani kwa Palestina kuwa huru kutoka mto hadi bahari, msemo wenye utata ambao Waisrael wengi wanauona kama wa chuki dhidi ya Wayahudi na wito wa kuangamiza kabisa taifa la Israel. Katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, Bwana Katz alijibu Jumanne akimlinganisha Bi Diaz na kamando Hamas Mohamed Sinwar na kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei. Alimwambia Bwana Sanchez kwamba ikiwa hatomfukuza naibu wake, unashiriki katika uchochezi wa kufanya mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita dhidi ya Wayahudi. Wanadiplomasia wanashuku kuwa Israel imejibu vikali dhidi ya Hispania, Ireland na Norway ili kuzuia nchi zingine kufuata mfano wao. Slovenia, Malta na Ubelgiji katika miezi ya hivi karibuni zimeonyesha pia zinaweza kuitambua Palestina, lakini serikali ya Ubelgiji inaonekana kupoa juu ya wazo hilo kabla ya uchaguzi. Mnamo Mei 10, wanachama 143 kati ya 193 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa walipiga kura kuunga mkono ombi la Palestina la kuwa mwanachama kamili wa UN, jambo ambalo linawezekana tu kwa mataifa.
Get in the know, come on and get